Kwa kweli hali sio nzuri sana, hali hairidhiki sana. Mimi ningeambiwa kwa assessment ya kusema tuna shule za sekondari manispaa labda ambazo ningeweza kuzipitisha kwamba ni shule ambazo kweli zipo, ni shule tatu ambazo angalau kidogo zina ahueni, na moja niseme ni shule ambayo ni mpya, ambayo katika umoja wenu madiwani waliokuwa wamepita waheshimiwa waliona kwamba kata ambayo ilikuwa imebanwa shule ile ijengwe kwenye kata nyingine. Lakini nako sasa hivi kwa mpango wa muda mrefu, naamini wote tutakubaliana sasa manispaa sio kuongeza ongeza vyumba, tunahitaji sasa tuongeze shule, tujenge shule mpya.
Nina uhakika wananchi wa Morogoro ni waelewa sana, na hata maeneo mengi ambayo tumepita tumekuta wananchi wamekuwa wakijitolea kujenga madarasa, na kuna maboma mengi ambayo tumeyakuta tulipotembelea ambayo hayajamaliziwa, lakini yapo yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi.
Tujenge shule ya sekondari ya manispaa ambayo itajengwa na viongozi watendaji wote. Ilikuwa tu mkurugenzi na timu waende wakakae waone kwamba ile shule ya manispaa inaweza kugharimu kiasi gani. Kwa hiyo tuangalie nani atachangia nini, kuanzia yeye mkurugenzi na watumishi wake wote mpaka mfagizi, kulingana na mshahara wake kwa hiari yake achange hata kama ni 1000. Mfagizi tunapanda hivyo hivyo kulingana na hali zetu. Tutakwenda kwa madiwani tuanze kujenga hata madarasa 4 mwaka wa kwanza, 4 mwaka wa pili, mpaka kuja kufika miaka 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba ushauri wangu kwako, fanya harambee kama wakuu wa wilaya nyingine, kama wakuu wa mikoa mingine, tutakuunga mkono, pitisha harambee, watu tuchangie maendeleo ya wilaya yako, na sisi tuko mbele yako, tutakuunga mkono kama waheshimiwa madiwani. Huo ndio mchango wangu, asante sana.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.